Eneo la tano ni lile linahusiana na ununuzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wapiga kura, yani BVR, ambao BVR ni nini? Biometric Voter Registration. BVR, Biometric Voter Registration. Just testing kama mnakumbuka hili jambo. Na ni jambo ambalo linaonekana sana. Sasa ununuzi huu ulifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulibaini kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilinunua mashine hizi za BVR 8000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura, ambapo kati ya hizo mashine 5000 kati ya 8000 hazikukidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye mkataba, hivyo kusababisha kutorandana kimatumizi na zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa hapo awali na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa, yani NIDA, na Wakala wa Taifa wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani RITA. Kutorandana huku kumeisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08 zilizotumiwa na NIDA kununua leseni mpya za Windows na biometric algorithms ili kubadilisha mashine hizi 5000 zilizopokelewa kutoka NEC ziweze kufanya kazi katika mfumo wa BVR wa NIDA, yani conversion, ili ziweze kutumika. Kwa hiyo gharama hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Vile vile tulibaini kwamba mzabuni alilipwa kiasi cha dola za Marekani milioni 72.3 badala ya dola milioni 72.15, kiasi ambacho kilikuwa bei ya mkataba, hivyo kuwa na ongezeko la dola za Marekani 148,243.73. Pia mafunzo kwa maafisa 15 wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayakufanyika licha ya mzabuni kulipwa dola za Marekani 358,650 kwa ajili ya mafunzo hayo. Kwa hiyo unamlipa mtu training package alafu training haifanyiki na hakuna mtu anayeuliza. Kwa hiyo hilo tulisema ni jambo ambalo tulisema vile vile. Eneo la sita katika ukaguzi huu maalum ni ununuzi wa mfumo wa utambuzi wa alama za vidole, yani AFIS, uliofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania. Sasa ukaguzi huu ulibaini mambo yafuatayo. Moja, mahitaji ya kitaalam kutoka idara inayotumia mfumo huo hayakuzingatiwa wakati wa kutathmini na kutoa zabuni. Siku zote user department inatoa needs zake, halafu ule mlolongo wa procurement lazima uangalie user needs. Usipokuwa na user needs defined, procurement yote inakuwa iko ovyo kabisa. Eneo la pili ni malipo ya shilingi bilioni 3.3 yalifanyika kwa mzabuni kwa ajili ya huduma ya matengenezo na msaada wa kitaalamu wa mfumo wa utambuzi wa alama za vidole kwenye mikoa 8 ya kipolisi, yani mkoa wa Temeke, Mwanza, Simiyu, Rukwa, Tabora, Kigoma, Geita na Kinondoni. Lakini jeshi la polisi lilishindwa kuthibitisha kuwa matengenezo hayo na msaada wa kitaalamu kweli vilifanyika. Eneo la tatu ni vifaa vya utambuzi wa alama za vidole vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.73 havikufungwa kwenye magereza 35 ambayo yaliainishwa, badala yake vilihifadhiwa katika ofisi ya upelelezi makao makuu ya jeshi la polisi. Halafu kulikuwa na malipo ya shilingi milioni 604 kwa ajili ya mafunzo kwa wataalamu 30. Mafunzo hayo hayakufanyika vile vile. Jeshi la polisi lilishindwa kuionyesha timu yangu ya ukaguzi zilizopo monitor 58, yani monitor ni ile ya juu ile, 58 za kompyuta aina ya Dell ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni kama milioni 1.60 zilizopelekwa kwenye kitengo cha uchunguzi wa kisayansi ya makao makuu ya jeshi la polisi, yani forensics unit. Pia monitor 213 za kompyuta aina Dell zililipiwa kiasi cha shilingi milioni 195.22 kwa mzabuni, lakini mzabuni hakuzileta. Eneo la saba na la mwisho katika kaguzi maalum ni ununuzi wa sare za askari polisi uliofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania. Hapa tulibaini kwamba Jeshi la Polisi lililipa jumla ya shilingi hizo za pesa shilingi bilioni 16.66 bila kuwepo kwa ushahidi wa uagizaji wala upokeaji wa sare hizo. Yaani hakuna evidence ya kuorder wala evidence ya kucollect. Sasa ulikuwa umelipia kitu gani kwa kweli kama hakuna ushahidi wa kuagiza wala wa kupokea? Kwa hiyo tuliona kwamba maoni ya kisheria vile vile mwanasheria mkuu wa serikali yanayohusu uwasilishaji wa kiapo cha nguvu, yani power of attorney, na leseni halali ya biashara ya huyo aliyeleta mambo haya hayakuzingatiwa na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani wakati wa kusaini mkataba huo wa ununuzi wa sare za polisi.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner.
ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.